Mbinu sita za kukurahisishia kusoma vitabu. Hiyo ndio mada kuu ya leo hapa Norbypol TV. Katika mada iliyopita nilizungumzia faida ambazo unazipata kupitia kusoma vitabu, na mimi nimejifunza vitu vingi sana. Sasa leo tutaenda kuangalia mbinu sita ambazo zitakusaidia sana au zitakusaidia kukurahisishia kusoma vitabu. Najua kuna watu ambao wanatamani kusoma vitabu lakini muda wanakuwa wanakosa, unakuta kwamba mambo ni mengi, labda shughuli ni nyingi, kwa wanakosa muda ule wa kusoma vitabu, lakini wanapenda sana kusoma vitabu. Lakini kuna mwingine ambaye ile hana hulka au ile hana tabia kusoma vitabu, basi kupitia mbinu hizi zitakusaidia sana kuweza kuwa mtu ambaye unapenda kusoma vitabu, kwa sababu tumeona faida za mtu ambaye anapenda kusoma vitabu. Kwa hiyo nikuombe basi ukae na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kwenda kujifunza mbinu sita hizi ambazo ni muhimu sana kukusaidia wewe ambaye una mambo mengi yanakubana au unakuwa na tabia ambayo haupendi kusoma vitabu. Hii itakusaidia sana kukurahisishia kusoma vitabu vingi kwa muda mchache sana. Kwa hiyo nikuombe ukae na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kwenda kujifunza mada hii. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kugusa button subscribe hapo chini na alama inayojitokeza ili kuweza kupata habari zetu kila ninapoweka video mpya. Mbinu sita za kukurahisishia kusoma vitabu. Na mbinu ya kwanza kabisa, tafuta mshindani. Unajua unapokuwa unataka kusoma vitabu lakini unakuwa unakosa muda au labda hauna tabia kusoma vitabu, hebu tafuta mtu ambaye unaweza kushindana naye kwenye upande wa kusoma vitabu. Labda mmechukua vitabu viwili, mnawekeana lengo kwamba bwana, ikifika mpaka tarehe kadhaa au tarehe fulani, tumalize vitabu hivi, na mnaweza lengo labda lengo la zawadi kwamba atakayemaliza kusoma vitabu hivi na akakielewa vizuri kitabu basi atapata zawadi hii. Kwa hiyo unapotafuta mshindani unakuwa na ile hali ya kupenda kusoma vitabu. Kama ulikuwa na shughuli zako nyingi, basi kuna muda unakuwa unapunguza shughuli zako, unasoma vile vitabu ambavyo umewekeana ushindani na mtu fulani. Kwa hiyo itakusaidia mbinu ya kwanza hii ambayo wengi wengi wameitumia na inawasaidia sana, kutafuta mshindani ambaye anaweza kushindana naye kwenye kusoma vitabu. Ni hivyo hivyo hata mashuleni unakuta kwamba mtu anashindana na mtu fulani kwenye upande wa kusoma. Unakuta watu hawa wanachukua muda mwingi sana kwenye kusoma kwa sababu tu wana ushindani fulani kwenye kusoma. Lakini sio kwamba wanakuwa ni maadui, hapana, wanashirikishana baadhi ya vitu, lakini wanakuwa ushindani kwenye kusoma vitabu ili mradi tu wamalize lile lengo ambalo wamelipanga. Kwa hiyo ni lazima utafute mshindani. Hiyo ni mbinu ya kwanza ambayo itakusaidia sana kuweza kupenda kusoma vitabu. Na mbinu ya pili, azima vitabu kuliko uwezo wako. Unajua kuwa na vitabu vingi, umechukua vitabu vingi sana umeviweka pale, sasa unatamani vyote uvisome. Kwa hiyo mtu ambaye umemwazima anakwambia kwamba muda fulani au tarehe fulani naomba nirudishie vitabu vangu. Kwa hiyo hivi itakusaidia sana wewe kulazimika kuvisoma vile vitabu kwa wakati na kuvimaliza ili uweze ikifika ule muda wa kurudisha uvirudishe. Na lazima ujiwekee lengo kwamba lazima nivimalize vitabu mpaka muda uliopangiwa ili niweze kufanyaje kurudisha vitabu vyake. Hii itakusaidia sana kwa sababu ukiwa na vitabu vingi, ukiwa unaviangalia vitabu hivi ambavyo vyote nataka nivisome kwa wakati mmoja, ni lazima utabana muda wako kusoma vyote vile vitabu ili uweze kuvirudisha kwa wakati. Lakini ukiwa kwamba hauna vitabu vya kusoma au ukiwa na kitabu kimoja, lazima utakuwa na mtu ambaye unasema nitasoma muda wote. Lakini ukiwa na vitabu vingi ambavyo umeviazima sio vyako, basi itakuwa inakusukuma kusoma vile vitabu kwa wakati na kuvirudisha kwa mwenyewe kwa wakati. Hii ni mbinu ya pili, azima vitabu vingi kuliko uwezo wako. Na mbinu ya tatu, tumia simu yako. Leo hii watu wengi tuna simu janja au tunasema smartphone hizi. Kwa hiyo hii simu watu kutumia kwa ajili ya kupiga message, kutuma message ni swala la zamani sana. Lakini sasa hivi watu hii wanatumia simu, watu wengi wanatumia simu kama vile mitaji, sometimes wanatumia kama sehemu ya biashara zao, wengine wanafanya vitu vingi sana kupitia hizi smartphone. Lakini vile vile unaweza kutumia kama kitabu chako, yani manake una download, unapakua vitabu viko mtandaoni, then unakuwa unavisoma. Unaweza kusoma online, unaweza kuvidownload moja kwa moja. Kwa hiyo ikawa ni njia rahisi, kwa unashika simu yako unafungua unasoma, kuliko kuwa na ile hard copy kwamba umeshika na unasoma. Kwa hiyo unaweza kusoma kama soft copy kwenye simu yako. Itakusaidia pia. Kuna watu ambao wanapenda kusoma vitu kwenye simu. Kwa unakuwa una peruzi kwenye simu kama vile uko Facebook, kama uko Instagram, kumbe unafanyaje? Unasoma vitabu. Itakusaidia sana kuwa mtu ambaye unapenda kusoma vitabu na itakurahisishia sana kupenda kusoma vitabu. Na mbinu ya nne, jiwekee lengo la kusoma Kurasa kadhaa kila siku. Yaani kuna njia ambayo unaweza ukajiwekea mwenyewe kwamba leo sasa au kuanzia kesho labda nitakuwa nasoma kila siku kurasa 2, labda kila siku kabla sijalala kurasa 3. Kwa hiyo inakusaidia sana. Kwa hiyo unajiwekea lengo mwenyewe kwamba leo inabidi nasoma kurasa 10, kesho tena kurasa 10. Hii itakusaidia, utakuwa unasoma vitabu na utakuwa unavimaliza vitabu kila siku, kwa sababu vitabu vingine havina kurasa nyingi sana. Utakuwa kuna kurasa labda 50 au 60. Kwa hiyo ukiwa unajiwekea lengo la kila siku kusoma kurasa 10 itakusaidia sana na utakuwa mtu ambaye unapenda sana kusoma vitabu. Ni lazima utimize lengo lako ambalo umejiwekea. Hii itakusaidia. Na mbinu ya 5, soma unapoamka na unapokwenda kulala. Unajua asubuhi tunasema akili sometimes inakuwa very fresh. Unakuwa hauna kitu kingine cha kuwaza. Kwa hiyo unakuwa unaweza ukachukua kitabu chako, labda umetoka kuamka, unaweza kuchukua kitabu chako ukapitia baadhi ya kurasa. Unaweza kusema kila asubuhi labda napitia kurasa 5 au 6. Kwa hiyo unasoma zile kurasa, then unaenda kufanya shughuli zako nyingine. Na kabla hujalala vile vile unaweza ukachukua kitabu ukapitia kurasa zile ambazo zimebakia labda 6 au 7, unasoma tena then unalala. Kwa hiyo itakusaidia, unakuwa ni routine yako kila siku unapoamka unasoma vitabu na unapoenda kulala unasoma vitabu. Hiyo ni mbinu nyingine ambayo inasaidia watu wengi sana. Kulala na kuamka unakuwa unasoma vitabu. Inakuwa kama ni dozi yako tu wewe. Mwisho wa siku unakuwa unajijengea ile hali ya ubongo, sasa inajengea tabia ya kwamba kila asubuhi wewe mwenyewe unajikumbusha kwamba ni muda wa kusoma kitabu. Kwa hiyo unaweza ukachukua kitabu chako ukasoma kabla hujalala, unachukua kitabu tena unasoma. Itakusaidia sana kuweza kuwa mtu ambaye unapenda kusoma vitabu. Na mbinu ya 6 na ya mwisho, pitia upya matumizi yako ya muda. Kuna watu ambao muda wao wameupanga vibaya sana. Yaani anaweza kuambia sina muda kabisa, lakini kumbe muda anao, sema tu anashindwa kupangilia muda wake kuweza kusoma vitabu. Unakuta mtu huyo huyo ambaye anakuambia hana muda, ukiangalia asilimia kubwa sana yupo kwenye mitandao ya kijamii. Unakuta masaa 3 yuko Facebook, masaa mengine 3 yupo Instagram, masaa mengine 3 labda yupo Twitter. Kwa masaa 9 au 6 unakuta yupo kwenye mitandao ya kijamii, lakini baadaye ukimwambia kwa nini usome vitabu anakuambia hana muda. Ni uongo. Ni kwa sababu tu hana mpangilio mzuri wa muda wake. Kwa hiyo unaweza kupitia muda wako vizuri kwamba muda wangu unaupoteza kwenye nini. Hebu punguza yale mambo ambayo sio necessary. Kwa mfano kama kuwa kukesha labda kwenye mitandao ya kijamii kwa muda mwingi, Facebook, Instagram, ambavyo vitu ambavyo havikuongezei kitu chochote. Na tushaona kwamba kuna faida nyingi sana za kusoma vitabu. Tunapata maarifa mengi sana. Kwa hiyo hebu punguza jambo moja. Kwa mfano kama kukaa sana Facebook, hebu punguza, hebu weka ule muda basi kwenye upande wa kusoma vitabu, itakusaidia sana. Unakuwa mtu ambaye unapenda kusoma vitabu. Ingiza ratiba ya kusoma vitabu kwenye mambo ambayo unakuta kwamba hayakuongezei kitu chochote katika maisha yako. Kwa punguza, weka ratiba ya kusoma vitabu, itakusaidia sana. Pitia ratiba yako vizuri ya muda. Basi haya ndio mambo 6 ambayo au mbinu 6 ambazo naamini kabisa ukizifuatilia mwanzo mpaka mwisho unaweza ukapata mbinu fulani ambayo unaweza kwamba itakusaidia sana kuweza kuwa mtu ambaye unapenda kusoma vitabu. Basi nikuombe uguse button ya like hapo chini, utoe comment yako, ushare vile vile, lakini usisahau kugusa button subscribe hapo chini na alama inayojitokeza ili kuweza kupata habari zetu kila tunapoweka video mpya. Hii